Hatimaye msanii Asake ameweka wazi ama amethibitisha kuwa hayupo tena kwenye record label ambayo imemkuza ama tumeyafahamu maajabu yake ya kimuziki ya YBNL chini ya msanii Olamide. Mwanzo zilianza kama fununu mwishoni mwa mwaka 2024 kuwa amejiondosha kwenye lebo hiyo baada ya baadhi ya mambo kuona kwamba hayapo sawa, na hii ni kutokana na ukubwa jina lake, lakini pia maajabu ambayo amefanya kwenye miaka hivi karibuni. Sasa kwenye kazi mbili za mwanzo ambazo ameziachia kwa mwaka 2025 kwa mbichi, kazi ya kwanza Military ambayo alisample pamoja kazi ya Tupac Shakur, alionyesha love kwa Olamide hasa kwa kumtaja kwenye kazi hiyo, na hii kuzima fununu ambazo tangu mwanzo zilikuwa zimekwisha kuchukua nafasi. Lakini kazi mpya ambayo ameiachia kwa sasa hii inaitwa Why Love, imethibitisha kuwa hayupo tena YBNL, na hii ni baada ya kuona utambulisho wa record label yake ambayo ameianzisha mwenyewe. Hii inaitwa Giran Republic. So hapa ndipo ambapo kwa sasa anahusu upande wa kupush muziki wake, na unapaswa kufahamu tu alianza kufanya kazi chini ya YBNL kwa mwaka 2022, lakini pia kwa mwaka huo mwezi Julai alisign na distribution company ya Empire ambayo mpaka sasa bado anafanya nao kazi, lakini YBNL kwa sasa tayari amekwisha kuachana nao. Ni Giran Republic na Empire kama distributors wa kazi zake, na kwa sasa ambacho kinangojiwa ni kuona tu ukurasa huu mpya wa msanii huyu kama ataendelea kuyafanya maajabu ama makubwa kama kile ambacho tayari alikuwa amekwisha kukionesha kipindi ambacho yupo chini ya YBNL. Hii hapa ni SnS Management.